Siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 2024 majira ya saa 12 jioni, eneo la Kibo Tegeta, Dar es Salaam, bwana mmoja ajulikanaye kwa jina la Ali Mohamed Kibao akiwa na safiri na basi mali ya kampuni ya Tashrif kutokea Dar es Salaam kuelekea mkoani Tanga, nyumbani kwake ambapo ndipo makazi yake kudumu yalipo, alitekwa wakati gari hilo likiwa limesimama kwa ajili ya kuchukua abiria. Lakini wakati unasubiri kuchukua abiria, ilitokea gari mbele aina ya Cruiser, wakashuka watu, na nyuma ya gari hiyo palikuwa tena na watu wengine ambao walisimama na gari nyingine. Mtu mmoja alitoa silaha aina ya bunduki na kumtishia dereva kumwambia siondoe gari. Kisha watu wengine wakaingia ndani ya gari, na baada ya kuingia ndani ya gari wakamtoa mzee huyo Bwana Ali Mohamed Kibao. Hakutolewa tu katika hali ya kawaida, alitolewa katika hali ya kupigwa. Kwa mujibu wa maelezo aliyetoa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika siku ya jana ya Septemba 7, 2024, baada ya kuzungumza na vyombo vya habari, alisema ya kwamba Bwana Kibao alishushwa na kuna abiria mmoja alikuwa ndani ya gari ambaye alishiriki kumshusha, na kisha watu waliomshusha waliondoka naye kwenda sehemu isiyojulikana. Leo Septemba 8, 2024 zimetoka taarifa za kusikitisha ambazo amezitoa aliyekuwa meya wa manispaa ya Ubungo ajulikanaye kwa jina la Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai. Kupitia ukurasa wa kwake binafsi kwenye mtandao wa X alichapisha taarifa inayoelezea juu ya kupatikana kwa mwili wa Bwana Ali Mohamed Kibao. Ali Mohamed Kibao mwili wake umekutwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dar es Salaam iliyopo Kinondoni Mwananyamala, ambapo mwili huu umekutwa ukiwa umeharibiwa sana. Leo hii tarehe 8 Septemba 2024, mwenyekiti wa chama hicho na viongozi wengine walifika katika hospitali ya Mwananyamala, na baada ya kufika hapo waliweza kutambua mwili, lakini pia uchunguzi ulifanyika wa jeshi la polisi wakiwa na mwanasheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bwana Hekima. Baada ya uchunguzi waligundua kuwa mwili huo alikuwa amepigwa vibaya mno, na sio tu kupigwa bali alimwagiwa pia tindikali. Jioni ya leo Rais Samia Suluhu Hassan ametoa taarifa kupitia mitandao yake na akaunti zake binafsi kwenye mitandao ya kijamii inayosema: kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa Chadema Bwana Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya mzee Kibao, ndugu jamaa na marafiki. Nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii. Hii ni taarifa ambayo ameandika Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza tukio hilo lifanywe uchunguzi wa haraka sana kuweza kujua ni nini hasa kimetokea kwa marehemu Mzee Ali Mohamed Kibao. Baada ya shughuli zote za uchunguzi kuisha leo Dar es Salaam, Mohamed Ali Kibao anatarajiwa kuzikwa kesho mkoani Tanga kutokana na ratiba ambayo itatolewa na familia na ndugu, lakini pia kupitia chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.